Kila siku, hata atambikie nini, lakini kama utakuwa katika location ya Mungu, hakuna siku atakuweza. Haleluya. Hakuna siku atakuweza. Itakuwa ina backfire. Wakifanya ina backfire. Wakifanya ina backfire. No. Hivi kama sasa yale madhabahu kama ilikuwa imejengwa ya ukoo. Siku moja tulikuwa tunakuja madhabahu hapa. Yale mambo anazungumza ya kukaa kwa boma. Nachaguliwa nyinyi ndio. Bekimburnandeko sera unko bichanywa chai au uko kweni bichashia mburi. Kumbe ile boma inatendelo. Wewe jua. Bwana sifa. Sasa kitu cha muhimu, ukishajua neno la Mungu, wewe shikilia neno la Mungu kwa uzuri. Kwa uzuri. Na wale ambao hawataki neno la Mungu, epukana nao. Hiyo ndio dawa. Haleluya. Wale ambao hawataki neno la Mungu, unawachana nao. Hata kama ni marafiki ambao wanakutumiaga credit, wachana nao. Maana watakupotezea maisha yako. Haleluya. Maana utashangaa, hatu sasa tanzero ni apostol tanipotezea tangu koni nilomba chumvi. Kwani kasha vindo sana chumvi kwa benko. Haleluya. Kuna wakati kogane hapa ulikuwa wapi wakati sukari nini chumvi ilikuwa imepotea Kenya? Kumbuke ilikuwa 70s. 70s, yes. Kama 70, 80, 7, chumvi ilikuja ikapotea na ukapata chumvi yani ni kama dhahabu. Lakini watu wakati mwingine walikuwa wanakula chakula na wakazoea. Unanipata? Kitu cha muhimu ukishikilia Mungu, hata itokee nini, lakini kwa wadia Mungu utaenda mbali. Lakini kama kwa wadia Mungu na kwa sikia ai kile chongo cha kusha cha ba lakini nende nzira nikitafuta chochongo ye na wako rais wanakuja ile chochongo cha ba na chabesha mpaka usu ai mao wala mru nando chede mshaboru watadomere njumo kwa kumbogo basasa. Na utawacha neno uingie kwa mazagazaga. Na ukiingia kwa mazagazaga kwa makumi. Ndio anafanya. Naweka tu mtihani kidogo. Na vile ndio misungi hivi ekunda dimani o Yesu akero oko bana. Wakona kwa sara rosebe Yesu o Yesu ko nandiki kuliko mjamze. Mtu mwingine aliniambia, pele bwana kwa mama kwa Yesu. Zikanambe mzee ekatiki. Sasa mtu anakuambia namna hiyo, ukimfuata unafikiri utapona. Huwezi kupona. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wa sala yote mwenyewe nalazimishaga mtu hivyo. Noho kumoni. Ezekieli aliambiwa tabiri. Okumoni. Usingojee kutabiriwa. Halo? Shida ni wewe uko naye. Hata nikikutabiria mama uko hivi hivi hivi, lakini shida nani ako naye? Ni okumoni. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu, Mungu atakupatia maisha marefu sana. Sababu kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa. Yule babu yetu. Usiga nano. Nembe badilisho fulani ta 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 ta. Mke kuchasika na bele na manda mkaonda sukari. Hai, funa kumwoni baba. Raindi huo. Bwana asifiwe sana. Mimi nikamwambia hata usio na shida. Mama alikuwa anakuja akamwambia hata mama atakusekeka na pressure kwa sababu hii ni kizazi chako. Sikiza mafundisho. Oh, maana watu kama ni wale watu wangeenda kumleta hata vimfunge na kamba bamrejani chemkaba fire.
Wakaba fire asha, fire yeka a. Shida yeka a. Bwana Yesu. Tunaona sasa tukitaka kufungua watoto, mtu uko na shida, si watoto. No. Unaona ulipoendelea na maombi. Sasa kuna amani katika nini kina wajukuu wanaendelea vizuri. Sasa ni wewe. Bwana Yesu sana. Biblia inasema kwamba utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Unanielewa sasa? Sasa hata yaani sio kama ndio neema Mungu amenipatia sijui. Sasa tukianza kusumbukana na baba yao sasa. Kama mreda mfungia hata na kamba katika jina la Yesu. Vunja, tunateketeza, tunateketeza. Hata mbona watu hata mwana muumiza tu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtoto wa dada yangu alikuwa anasumbuka sana. Watu wakihubiri ama wakianza kuomba anaanguka, anabiringika. Mpaka mimi nikaenda nikawaeleza, hata nikawatumania, nikawapigia simu. Huyo mwanamke mwenja kwa crusade hata aombewe hawezi pona. Manake ile ni maagano. Haleluya. Sasa maagano niki? Sasa amesumbuka, ameteseka, ameteseka mpaka hata mpaka watu wamefanya nini? Yaani wamegive up. Nakuja nikakaa nikafikiria, huyu mtoto ni damu yangu, maana mwana mwana. Hata tukiwa hapa tumefanana. Nitawasaidiaje? Mungu akanipatia wazo. Umwana he genda kumlombe kwa walamba. Ha? Nikaenda beke bwana he. Hey. Nabe sikira horu ndamwanne ka umwa nikaenda na. Oke kudikia kwenda nyana huyo he? Nenda nyana mwao. Haya, wakakujadiliana. Mimi kana na mtoto. Tulikuwa nakaa huko kwa Kishushe huko. Mwaivanga Kishushe. Mke wangu akasema, uko arendo mwana anesho wadazimia wadaambia da. Hakuna kitu. Na hivyo alikuwa anazimia kila siku, kila saa, kila siku, kila madakika. Tayari wanasikia maana ni vile hapo vichana vya ha? Kashinda siku mbili, siku tatu, navunja chini kwa chini. Hata hakuna hata kuwekelea mkono nini. Vunja chini kwa chini. Mwana wa mwangu kalala na kio, hakuna mambo ya kunyongwa. Paka sasa akili kazi ya kucha. Hata kama ni kufua nguo zake anafua vizuri. Hata kafurahia sasa, hata kama twenda kwa shamba tunaenda tunalima na yeye. Mzee mwingine alikuwa rafiki yangu kaniambia, bwana tangera kwa mchungaji, bwana shukunte tese naona kukonya na mjomba au pate mafuta gake. Hayi sawa. Ha? Kashaza na byongera ude makindo mapemba. Ha? Kalima maliza. Sasa si mtoto amepona kabisa. Sasa leo huja huya msi. Aling'ang'ana kupiga makelele, hataki kurudi kwao. Na nikambembeleza mpaka akarudi kwao. Na Mungu amemjalia. Sasa yeye hata sasa ameolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kuelelo shida yako hao na shida ya fumia hao na kuizoea bana. Wakati wa Yesu kuna mzee alipeleka mtoto kwa kina Simon Petro. Besi ndabinga pepo di paka shikafika malake. Paka wome atabomi mwa kujibanga mitume ane mbele kuna kazi nyingine. Lakini si kwamba wale walikuwa na shida. Haleluya.
Abashade bene shida ingi. Shida ilikuwa kwa yule mwenye mtoto wa pepo na hawa wenyewe. Manake hawakujua stage. Hii mapepo ni stage gani? Ama hii shida ni stage gani? Watu wanaenda hospitali, wanaenda wanapimwa kama ni kansa. Kwanza ndio imefika namba 2, sijui namba 3. Kwanza ndio imefika kiwango sijui namba 4. Unanipata? Sasa Yesu mwenyewe alipoona sejimona bantu wafusika kufuma asubuhi paka irosa na kuanguka anguka vile ameanguka na pepo haijaenda. Yesu aliuliza tu, wele hapo umwana sololi. Bwana sasa ile pepo ikajua hayo ozola kufuma bwana uko mwana mtini na ga akaanguka. Haleluya. Sasa shida, hata kama unataka kuombewa, mpaka ujue hii shida ilitoka wapi, ndio kupona upone ya rahisi. Haleluya. Kama siku moja nilikuwa tunazungumza hapa, kuna shida ilikuwa pale ng'ambo. Kijana akioa anafika miaka akizaa watoto 2, 3, 4. Kifika mwezi wa 8 huyo bwana na wachua watoto. Na si mwaka ati mgoja ati pengine miaka 3 4, ni kila mwaka mpaka hiyo familia inafanya nini? Naishi. Bahati ya Mungu, wakati Mungu alimtuma hapa, kwani atakuwa hata kuna shida kubwa. Unajua hawakuamini. Shida. Hata hakuna shida. Mimi hata leo hapa ni mgeni, lakini naona kuna makaburi na kuna miti kubwa sana. Na mdi naona makore sana, lakini ndegu hia. Mama ya yule ndugu akasema, "Wele ndiye mwana. Dikia lombe. Wodi kwa kaisa. Atakoto kaburi kwa begora rekaisa. Ndiye itakonzera hata. Tasio ati twende huko. Utakapoifahamu kweli kweli nafanya nini? Na kuweka huru. Shida yako hapo. Olalehe. Mungu ananiambia hivi. Kuna mtu alitoka huko mganga. Na huko mse mogonyi mogora. Velele he. Ugumudi ukademwa gubuya hao. Aye kudabuya kilebe. Basi. Olako komdi mobushire. Ukabuya kilembe. Olango kwa meri. Na uwo mudihe wadabangwa fulani. Hai. Loli. Loli bwana. Tumishi. Loli. Azara hata. Bado. Senda haraka fulani na fulani na fulani huko. Hey. Na maichi. Hey. Lakini ndio maana kwamba hiki ndio ni mudigo buya kilembe iko kono kwa be mesi. Hai, hata mtumishi fulani wachekalomba nikahoresha horesha. Bali hivi kwani nivehoresha? Hivi sivehoresha vingi. Hivi ni kukubali na isha failo yayi ya hicho. Basi. Hai. Nakubali. Bwana asifiwe sana. Najua ukishaelewa neno, yaani ukishaamini tu na mtu umekutana na mtu ambaye ako na hiyo kifunguo, hata usumbuki. Nilizungumza tu edi mede ya matuko adatu mudi kwanza kubuduka. Kwanza saa hii ukienda hata ukiambiwa hapa kulikuwa na miti kutoka hapa mpaka huko sina, huwezi kukubali. Na ile shida ikaisha kukwisha kabisa. Haleluya. Na watu wakamjua Mungu na wakajua kuna kitu kinaitwa madhabahu. Ukitaka kuelewa madhabahu, kubali ufundishwe. Haleluya. Nilikuwa nauliza swali siku moja pole. Mimi ni daktari.
Alafu na wewe ni daktari. Eh? Mimi ni daktari na uko daktari. Alafu umerudi mgonjwa. Umekuja kwangu. Nitakuja kutibu daktari ama nitakuja kutibu mgonjwa? Unanipata? Sasa hilo ndilo swali mtu anaweza akajiuliza. Kama wewe ni mtumishi na uelewe mambo ya madhabahu, kubali ukuwe mwanafunzi ndio upate ukombozi. Lakini ukajiona kwa bwana, hai na apostle sakumon, hai ndina shilingi. Hai ni pastor sakumon bwana. Huwezi kutibika, utakuwa ukiteswa na madhabahu, utakuwa ukinyongwa na mizimu usiku. Na ndiposa unakuta madhabahu imetesa kwanza. Na mimi nalilia kanisa mahali ambapo kumeingia katika shida ya madhabahu, watu hawayaelewi. Ukiokoka si shida, hata kama ni mbinguni utafika. Lakini je, wewe mchungaji mkubwa unaenda mbinguni na kifua kikuu? Hizo ni madhabahu za laana ya ukoo. Ukikubali kudisconnect pale, jina ya babu yako uidisconnect, basi kifua kikuu kinaenda. Tunarudi sasa, kama ni mjukuu wako mgonjwa pale, ujue hii kitu inapita. Mara nyingi sana huwa nafundisha laini ngapi? Laini. Kuna hii tunasemaga babu mkuu, babu ya babu mkuu, mafundo, alafu madafu, alafu babu. Unaona? Hii generation tatu, hii generation ya kwanza kulikuwa hakuna kanisa. Walikuwa wanatumia miungu zao. Hii generation ya pili pia kulikuwa hakuna kanisa. Na hawa watu walienda, hawa kwanza wa kwanza walienda katika first world war. Ile boma inabaki na nini? Na laana ya damu pamoja na mashamba yao. Sijui kama unanielewa sasa. Hii pia ilienda hivyo, na hii ya tatu, huyu ni babu. Bwana asifiwe sana. Hii ya nne ni baba yako. Haleluya. Sasa kama huyu baba yako wewe, sasa huyu baba yako hakuenda kanisani, ama alienda kanisani lakini alienda shoma, alienda kusoma, bado alikuwa na tosa yake, nanipata, bado alikuwa na ugoro yake, lakini ako kwa kanisa ndani. Ujue bado yale madhabahu bado hii wakitaka mvua wanaenda kwa milima, wanaenda kuomba, wanaenda wanachinja mbuzi zao, na bado liko mpeka ni kanisa. Sasa ile shida itabaki pale pale katika ile ukoo. Hata hawa watu wakikuja kufunguka macho kwamba kuna Mungu ama kuna Yesu, hawa watu wataokoka, lakini shida kama ni vifo za mapema zitabaki pale pale, hakuna mtu ataondoa. Haleluya! Bila kusikia neno la Mungu tena, ukue unyenyekee sana, ndio Mungu aweze kukusaidia.